Bwana, siku ya leo nakwenda kuonyesha hii beat ya Praise ambayo nimeipiga mwenyewe kupitia VST plugins. Hakuna kitu chochote kilichopigwa hapo kutoka nje ya VST, na samahani sitoweza kufungua plugins zote kwa sababu ninahofia hii video inaweza ikastuck na ku scratch kabisa. Kwa hiyo nitakwenda tu kukuambia jina la instrument ambazo nimetumia. Mfano hapa nimetumia EZdrummer 3 na package ambayo nimeitumia ni ile ambayo ni gospel, ile drums ya gospel yenyewe original. Kwa hiyo hapa kitu cha kwanza nimepiga hii snare, nikapiga hizi piano. Kuna stage E piano, kuna stage piano, plain piano kabisa. Nimezichanganya mbili nikalea hapa. Kwa hiyo nikapiga kwenye kodi ya F sharp hivi, na nikapiga tena hii kodi nyingine ya piano hiyo hiyo. Okay, baada ya hapo nikapiga pattern namba 4 ambayo ina sound hivi kwenye drums huku. Kama nilivyosema, hii ni gospel drums, kwa hiyo ina vitu vingi sana vinavyoendana na gospel. Okay, nikaenda kupiga hiyo percussion, nikapiga tena hiyo hapa kiki. Hii kiki peke yake. Kwa nini nimepiga peke yake? Kwa sababu kule nimetaka nimeiconsolidate, nikatengeneza mazingira ya nikitaka kufanya mixing kiki niwe nina uwezo wa kuifanya chochote ninachojisikia mimi. Ya, kitu kingine nilichopiga hapa ni Studio Strings. Ya, ni plugin ambayo imetoka kwenye Air Music. Baada ya hapo pattern namba 7 nikapiga hii intro inaanzia hapa mwanzo. Okay, nimepiga piano hizi mbili, lakini nikaongeza na kitu kingine hapa ambacho kama hizo piano mbili. Hizo ni pizzicato, zinaitwa pizzicato. Kitu kingine nimepiga hii modal bass. Hii ni bass, unaweza ukatumia bass yako yoyote, lakini ina sound hii. Okay, baada ya hapo pattern namba 9 nikapiga modal bass hiyo hiyo. Ya, ni mzunguko unaofanana huko ndani imechop namna hiyo, so bass inaguswa nyuzi moja moja kwa slide.
Najaribu kuifungua, ombe Mungu scratch. Yeah, inaonekana kama hivi, Mungu amesaidia. Drums ni hiyo hapo na percussion zake ni hizi hapa. Hii ni gospel drum of course. Kwa hiyo hii inasikika kwenye intro. Baada ya hapo nikapiga hii contact, nikachukua contact nikaweka strums acoustic guitar ambayo inapatikana kwenye kampuni ya inalia kama hivyo, kwa sababu ni Praise. Nikatafuta some ya humu ndani nimechora tu kidogo kidogo, kwa sababu ni tayari imeshatengenezwa strums. Kwa hiyo nikawa nimechora tu kwenye kodi zake. Mimi sio mpigaji wa gitaa, lakini imepangwa vizuri. Kwa hiyo ni hivyo, inaenda hivyo. Utakwenda kuisikiliza beat yote. Baada ya hapo nikapiga kitu ambacho ni saxophone, nikaunganisha saxophone mbili kutoka Saxlab namba 2 na Purity, nikachukua saxophone. Hii ni tena saxophone nayo na sound namna hii. Baada ya hapo nikapiga strings zingine, mzunguko mwingine. Okay, baada ya hapo nikapiga model bass mzunguko mwingine. Baada ya hapo nikapiga mzunguko hii drums. Hiyo ni rolling imepigwa katikati ya beat. Baada ya hapo nikapiga rolling nyingine hapo. Rolling nyingine hapo. Okay, baada ya hapo nikapiga, lakini hii konga nimetofautisha humu ndani, moja nimepiga kwenye C, moja nikashusha kwenye B, kwenye A. Ndio maana ni sample moja, lakini inatoa milio miwili tofauti. Baada ya hapo nikapiga konga nyingine ambayo nimeipanga juu chini vile vile. Ni hapa ina sound. Hiyo ni konga hii. Okay. Baada ya hapo nikapiga hiki kipercussion hiki kama kiworld fulani. Hii nilipiga arpeggios ambazo utazisikia baadaye. Baada ya hapo nadhani hii arpeggio ndio ilikuwa ya mwisho. Okay, nitakwenda kuzifuta plugins zote alafu ukaisikilize beat kwa wepesi zaidi. Kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza lile acoustic strums guitar ambalo lilikuwa lina strands muda ule ni hilo hapo. Kwa hiyo hili ukiwa nalo unapanga tu kodi zako. Okay, ni hivyo. Na strings ambazo nimezitumia ni hizo hizi hapa. Hiyo ndo studio strings. Zile Pizcon ambazo nilikwambia muda ule ni hizi. Stage E piano ni hii. Okay. Na stage piano niliyoitumia ni hiyo hapo. Ninavyoendelea kuzifuta kidogo mashine inakuwa nyepesi, kwa hiyo nakuonyesha stage piano niliyotumia ni hiyo. Na hii ndo modal bass ambayo nimeitumia kwenye hii beat. Kitu kingine nilichotumia kwenye hii beat ni hii sax lab. Nimetumia hii Nexus, nikaenda kwenye arpeggios, nikachukua New York Mute. Hiyo mute. Hiyo ndo ni sound mwanzoni kabisa mwa beat na nitaifuta. Yeah. Kwa hivyo hivyo ndivyo vifaa vilivyotumika na biti nzima baada ya kuipanga inalia hivi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni hiyo hapa. E bwana, asante kwa kuitazama video hii. Ni mwisho wa video hii, ni mwanzo wa video nyingine. Na kuomba uendelee kusubscribe video channel hii na kugusa alama ya notification bell ili upate kupata miendelezo ya mafunzo ya utengenezaji wa biti pamoja na uandaaji wa muziki kwa ujumla. Hii beat.